Niaba ya viongozi wa Kinondoni, Mheshimiwa Amos Makalla, nakaribisha na wilaya ya Kinondoni. Asante kwa kuchukua jukumu hili la kusema uje usikilize mgogoro huu. Unakumbuka nilielekeza niweze kuja hapa wewe mwenyewe. Nimeshakuja mara tatu kama nilivyosema Mheshimiwa diwani hapa. Cha kwanza tulikuja hapa kunielekeza na wataalamu, tukishirikiana pia kwa namna ya pekee na mstahiki meya na mkurugenzi Hanifa Hamza. Kwa muda tu tulikuja hapa na wataalamu. Siku ya kwanza tulifika hapa, wananchi walijaa hivi hivi kama walivyojaa leo. Mheshimiwa diwani alikuwepo na wataalamu tulikuwa nao hapa, na bahati nzuri pia Mayfair mwenyewe kuja, lakini tuliwakuta wanaitwa S-team ambao ilibidi tuzungumze nao hapa. Katika kuangalia hapa na pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulizungumza na mambo mengi yalitokea, tukakubaliana kwamba sasa baada ya kuyaona na wananchi kuona kwamba wana maoni yao na barabara hii imekaa muda mrefu, ingawaje ni kweli kabisa kwamba kwenye hati ya kiwanja hiki Mayfair hati yake inaingia mpaka upande huo mpaka hapa hivi, lakini kwa historia wananchi walivyosema kwamba wao siku za mwanzo ndio waliomba barabara hii kutoka kwa watu hapa wa shule Heaven of Peace, nani Heaven of Peace Hopa, wanasema hivyo, walipa maelezo hayo na wakaachiwa barabara hii, na Heaven of Peace wakasema wao ndio walitoa ile upande mita zote zile 10, na baada ya kusema hivyo, lakini kwenye ramani inaonekana kwamba hati hii inamilikiwa na watu wa Mayfair. Kwa hiyo walisema, wakazungumza yao mengi sana, tukaangalia kuzungumza amicably inakuwaje, tukakubaliana kwamba tukutane ofisini ili tuweze kuyajenga, kuangalia namna bora ya kuweza kuwasaidia watu wa Salasala, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo katika kikao cha pili cha kikao hicho, tunashukuru kwa Mayfair kufika yeye, lakini alituma wawakilishi, tuliweza kukaa na Hopak wenyewe na wao wakakubali kwamba hebu waje wakae wayazungumze ili kuhakikisha kwamba makubaliano ya hapa yawe na faida nzuri kwa wananchi wa hapa Salasala, iwe kuumia kidogo kupata kidogo kwa wao wenyewe, lakini pia na wao waweze kujua kwamba Salasala wanatakiwa kupata barabara hii, lakini kuumia kidogo kupata kidogo. Wakubaliana kwamba waje wakubaliana wao kati ya Hopak na wenzetu wa Mayfair. Lakini baada ya kurudi huku sasa, wao wenyewe wakashindwa kuelewana, ikabidi tuende kikao kingine za kurudi watupe mrejesho. Katika kikao kile, bahati mbaya Mayfair hakuweza kutokea, lakini tulimwalika. Kwa hiyo tumeshafanya vikao vitatu kwa mgogoro huu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuutatua, kwa sababu ni mgogoro wa zaidi ya miaka 10 kwa mujibu wa historia ya wananchi wenyewe wanaosema hapa, na barabara kwa walikuwa wameitumia. Hata hivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mbali na Mayfair kuweza kupata kiwanja hiki na hata kufika huku, lakini barabara hii alikuwa hajawahi kuifunga. Kwa hiyo wananchi waliendelea kuitumia kwa muda wote, na sisi Mheshimiwa mkuu wa mkoa tukafikia hapo na ndio tukarejesha kwako, na leo umeweza kukubali kuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi kwa leo kwa kweli tunasubiri maelekezo yako Mheshimiwa RC. Baada ya kusema hayo, tumpigie makofi Mheshimiwa RC kwa kukubali kuja kwenye eneo hili, na wananchi hao ukitokea wanafika. Mimi niliwapa taarifa muda mchache tu siku hiyo hiyo asubuhi, lakini wakafika wote tukazungumza nao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kusema hayo, naomba nichukue nafasi kukaribisha, na sisi vijana wako tuko tayari kuweza kupokea maelekezo yako. Asante sana, karibu sana mkuu wetu. Makofi tafadhali.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mstahiki Meya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, diwani mwenyeji, viongozi wa chama, mwakilishi wa mbunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii na mtaa huu, watendaji wote na wananchi kwa ujumla, toshe kusema kwamba nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, mimi leo nimekuwa na ziara ndefu sana. Nimetoka Kinondoni kukagua ujenzi wa kituo cha afya, nikaenda Kinondoni kukagua ujenzi wa sekondari, nimekuja Kawe kukagua kituo cha afya, nimeenda Kunduchi kukagua ujenzi wa shule ya msingi, English Medium School na shule ya sekondari. Kwa hiyo ni ziara ndefu, lakini nikakumbuka kwamba nikiwa huku sikuna kamgogoro pale nipite.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa kwenye ratiba hasa, lakini nikasema kwamba hebu ngoja nione pale wanapogombana ni kitu gani. Nilipokuwa ofisini, picha niliyokuwa naipata ni tofauti na nilivyoiona hapa. Ndio uzuri wanasema kesi ya shamba hufanyika shamba. Kwa hiyo nimeona, na mimi ni mtu mzima, Nimeona la kwanza kuhusu mgogoro huu, nilikuwa namsukuma sana DC kwa sababu nilikuwa sielewi. Yaani namwambia wewe unashinda kitu kadogo akakumaliza bana. Kuna nini? Anaambia mkuu tunaendelea, mkuu tunaendelea. Yaani nilihisi kitu kidogo, lakini nilipokuja hapo na umati huu CCM hoye. Maana kiutu uzima tu ni kwamba huu umati wote uko against.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa mkuu. Kabisa. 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 Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana sikutaka kutumia hata njia ya kuanza kuambia hebu semeni, kwa sababu maelezo yote ninayo.
Ndio.
DC alipoeleza kikao cha kwanza mpaka nikamwambia kwani inakuwaje polisi hapo hapo? Kwa hiyo nilikuwa najua katatizo kadogo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, la kwanza lazima tuelewe kwamba nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya sheria.
Ndio.
Na kwa maana hiyo tusingependa kumuonea mwekezaji. Yaani anayo hati. Hati anayo kwamba ni eneo lake. Na kama hivyo ndivyo sisi serikali ndio tuliotoa document hiyo. Ieleweke, isipotoshwe kwamba tumemnyang'anya eneo, ni lake. Lakini pia katika kuongoza kwa mujibu wa sheria kuna busara. Tunachokitumia hapa ni busara kumaliza huu mgogoro. Lazima ongeze na busara.
Busara.
Kwa sababu mradi huu kwanza sisi kama serikali tunapenda kuhakikisha wawekezaji wanawekeza, na tusingependa wapate picha kwamba serikali ni sehemu ya mgogoro.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Serikali iko pamoja na wao katika uwekezaji, lakini watumiaji wa huu mradi ni nani?
Sawa sawa.
Ni sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa kuaminiana na kwa kupendana kwamba kuna mradi mkubwa mwekezaji anaufanya hapa, bodaboda ataingiza wateja ndani, teksi, mama ntilie, kila mtu atafaidika na huu mradi.
Mradi. Kweli kabisa.
Lakini tusingependa tumalize mradi alafu tukaanza kwamba kila mmoja kageukia upande wake.
Wake.
Kwa hiyo mimi niseme sijaja leo kutoa uamuzi, nimekuja kuona picha halisi. Bado hapa hawa wasitugombanishe. Huyu ndio kauza huku, yupi aliyeanza kuuza katika, yani
Huyu ndo alianza kumuuzia.
Alimuuzia.
sikamuuzia huyu.
Ndio.
Hawa wanaelewana, hawa wanatakiwa wakae waelewane, nani aliyetoa hiki, kufanyike kitu gani, yani bila kuingilia, wao wenyewe waelewane, lakini na wananchi na sisi tupate fursa hapo. Maana hapa tukifika tukatunishiana tu misuli, ni kwamba yeye hana haki hata kwenda mahakamani kwamba lile eneo ni la kwangu.
Ni la kwangu.
Yapo makosa yaliyofanyika, mazoea. Unajua bwana anasema usipakane na Mchaga, usipakane na Urio hata kidogo. Atakwambia mzee wangu niweka tu mgomba kidogo tu, unamkaribisha anaweka mgomba, akivuna anakwambia unajua hapa ndo mwisho wenyewe. Sasa hapa tulikosea mwanzo, ukuta ule ndo wananchi wakaamini ndo mpaka, si umeelewa eh?
Sawa sawa. Ndio.
Mazoea, yaani kwamba hawa wanajua ukuta ule ndo mwisho wa hawa.
Wa eneo lake.
Kwa kumbe hii barabara ni ya kwetu. Wakaanza kupita, wakaanza kupita, na uwekezaji umekuja leo. Kwa hiyo Mazoea yamejenga hivyo kwamba barabara ipo. Sasa sikiliza mazoea mengine. Serikali yenyewe kupitia TARURA wanapanga kujenga barabara. Siko kwenye bajeti.
Ndio.
Si mazoea hayo?
Ni kweli. Ndio.
Kwamba pale pana barabara.
Ndio.
Sikia mazoea mengine sasa. TANROADS wenyewe wakati wanajenga ile wakaweka na taa za kuingilia.
Za kuingia kabisa taa. Ndio kwa barabara mkuu hii. Hii ndio kwa barabara.
Unaona mambo hayo?
Kabisa.
Sasa ukifika ukasema ni kweli kwa hati hapa hamna barabara. Lakini miaka nenda rudi, serikali yenyewe imeingia sasa. Tunatenga fedha kwa ajili ya kuboresha barabara. Tunaweka taa kuonyesha kwamba hapa
barabara.
Sasa kabla mambo hayajaribika sana, mimi nikushukuru mkuu wa wilaya na uongozi na mheshimiwa diwani, meya, mlivyofuatilia. Nimewashinikiza sana kwa nini jambo hili haliishi, lakini nilivyoliona, naomba mara ya mwisho uje nao wote wawili kwenye ofisi yangu sasa tukae. Wao walimalize, lakini wakati huo huo tukiwafikiria wananchi wetu wapate eneo la kupita. Tukae. Kuna jambo la kufanyika tu hapa ambapo tutatoka salama, ili uwekezaji uwe mzuri na washirikiane na wananchi vizuri. Kwa makablasha, kwa makaratasi anayo haki, hatumkatai, lakini mazungumzo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo DC, ningependa ikiwezekana Alhamisi ya wiki hii tukutane. Mimi nitakuja kwenu, tufanyie pale ofisini kwako. Mheshimiwa diwani uje kwa niaba ya wananchi hawa. Mwenyekiti wa mtaa hapa yupo, Uje kwa niaba ya wananchi.
Yupo.
Muamini hawa viongozi wenu, sawa eh? Kikao nitakiongoza mimi mwenyewe na hao wawekezaji mpaka tufike mwisho. Uzuri nimeshapata picha halisi, hata wakati wananielekeza na kuwa na jua. Muwe watulivu, toeni ushirikiano, jambo hili tunalimaliza. Toeni ushirikiano. Kuna vijana wetu wako humu ndani wanafanya kazi, ndio? Tuendelee kuwapa ushirikiano, lakini jambo hili mimi naamini tutalimaliza vizuri. Kwa hiyo Alhamisi, upande wa mwekezaji, hawa shule mjue kuna mkutano. Mwamsojo na watu wako, tukutane Alhamisi, tukae ili jambo tufike Na mimi nitaongeza nguvu ya watu kutoka na kamishna wa ardhi atakuwepo ili tumalize.
mwisho.
Naomba mniruhusu kwamba jambo hili mliache, Alhamisi tutaongea mezani mpaka lifike Mwisho.
mwisho.
Asanteni sana.